Hamjakaa vijiweni kwa ajili ya kupiga soga tu, lakini mmezindua kijiwe hichi leo mkiongozwa na mimi makamu mwenyekiti kuhakikisha kwamba mnaendelea kujipambanua katika siasa na uchumi. Niwapongeze sana sana sana. Sambamba na pongezi hizo, niendelee kunukuu maneno ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika miaka 58 tuliyoiadhimisha kule upande wa pili wa Muungano ndani ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Miaka hiyo 58 mama yetu mpendwa alituasa vijana na kututaka kwamba yeye kama mama si kila siku atakuja kukabidhi mathalani kiasi cha pesa ama chochote ambacho kitakuwezesha kufanya uchumi wako binafsi. Kikubwa anachokifanya yeye na wasaidizi wake ni kuhakikisha mazingira rafiki, mazingira yanayorahisisha ufanyaji wa shughuli zetu za kiuchumi. Na ametutaka tukautafute ukwasi, kwa maana tuukatae ukata. Ukwasi oye! Viva siasa na uchumi! Kwa hiyo nipongeze kwa namna ambavyo tumeendelea kujipambanua kwa kuishi maneno ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Licha ya kwamba ni kijiwe cha wakereketwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini hapa tutabadilishana uzoefu, tutaelezana mbinu za kufikia maendeleo ya kila siku.
Tuepuke makundi ambayo yanatusababishia sisi bodaboda kuitwa majina mengine ikiwemo mabaya mabaya kama watu ambao wanahusishwa na mambo ya mauaji na mambo mengine.
Za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kila mwezi serikali yetu inatenga zaidi ya bilioni 10 kuhakikisha mifumo ya elimu inakuwa mizuri, na sasa hivi tuna elimu bure. Kwa hiyo wasichana, vijana, wakaka ambao mko hapo, wanafunzi, mko vitani, msichoke, pambaneni. Mnapambana kwa ajili ya taifa lenu, mnapambana kwa ajili ya maisha yenu, mnapambana kwa ajili ya familia zenu.